Lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasioweza kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu neno hili baada ya kusomwa naona ikinipa ujasiri fulani na kunitia nguvu. Kwa sababu gani? Imeniambia kwamba nisiwaogope. Bwana Yesu asifiwe. Nisifanye nini? Na wewe usifanye nini? Usiwaogope. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo yanatokea kila kukicha, moja baada ya nyingine, ambayo umeyapitia katika maisha yako na ambayo pia nami nimeyapitia katika maisha yangu, ambayo kwa wakati ama kwa muda fulani ilifika mpaka unataka kutamauka, yaani unataka kukata tamaa katika maisha yako, maana mtihani ambao umeyapitia, majaribu ambayo umeipitia katika maisha yako, kwa hakika unaona liwe na liwe. Na ndiposa inafikia mahali unaona mtu ameshindwa, anatoa maisha yake. Kwa sababu gani haya yanafanyika? Wajua sisi ni binadamu, lakini kumbuka, licha ya kuwa hata binadamu, tusisahau majaribu hayaji kupita kiwango ambayo tunaweza kufanya nini? Kuidhibiti. Tunajaribiwa kulingana na uwezo wetu, manake Mungu anajua kwa kweli huyu akipita kiwango hiki hataweza. Lakini sasa iwapo wakati kama huo mambo kama hayo yanatokea katika maisha, je, utanyamazia? Wajua wakati mwingine huo tunaambiwa ukitaka kupona umuone nani? Umuone daktari. Daktari atajaribu uwezo wake, Mungu akiwemo, utafanya nini? Utapata uponyaji. Lakini ukiwa mgonjwa ubakie kwa nyumba, unakaa tu hapo, je, hali yako itakuwa vipi? Itakuwa worse. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa hapa siku ya leo nakwambia, wakati ambapo umekumbwa na jambo ambalo umeona kwa hakika inaenda kukushinda, ni bora utafute yule ambaye unamwamini uweze kushiriki pamoja naye. Na wakati unafanya hivyo, kile ambacho kilikuwa nzito ndani ya moyo wako utapata ni kana kwamba ni kama pumzi inaanza kutoka pole pole, na baadaye utapata moyo wako imefanya nini? Imepona. Kile ambacho kilikuwa kinakuchoma ndani yako utapata na kana kwamba hiyo kitu imefanya nini? Imeondoka, na huo uzito imefanya nini? Imekuwa nyepesi. Lakini usipofanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio huo inafika kiwango ya kwamba tunasikia mtu amejinyonga, mtu amekunywa sumu, mtu amefanya ABCD, kukata maisha. Hebu tuseme kuangalia, kuna mpishi anapika, ama tuseme watu watatu wanapika. Kuna sufuria tatu mahali pale.
Wa kwanza anapika hapa, hana kifuniko, sufuria yake iko wazi na moto ipo, kwa hivyo chakula chake kinaiva. Wa pili pia anapika, lakini amefunika nusu. Sisi huwa tunapika, kwa hivyo nazungumza na watu wale wanaelewa mimi ninazungumza nini. Kwa hivyo unapika umefunika nusu, si ndio? Seme inatokota, utapata kwamba wakati inachemuka, ndio huyu yule hajafunika, inachemuka, haitafanya nini? Haitamwagika, manake ina nini? Hewa iko tu open hivyo, kwa hivyo haiwezi kuja juu na kufanya nini? Na kumwagika. Huyu naye yule amefunika nusu, hewa inatoka upande moja, si ndio? Upande moja haitoki. Lakini kuna huyu ambaye amefunika kabisa, kuna hewa haitoki. Hebu niambieni, kati yao watu watatu, hebu turudi kwa huyu yule ambaye amefunika kabisa. Wakati ambapo hicho kitu ama maji haya yataanza kutokota, huwa inafanya nini kwanza? Inakuja juu, si ndio? Na iwapo imefunikwa itafanya nini? Hata hii kifuniko itafanya nini? Itaangushwa, si ndio? Na iwapo mtu ako hapo karibu itafanyaje? Ama ufanye makosa ya kushika hivi bila kutake precautions, utafanyaje? Utachomeka, si ndio? Sasa hebu tuangalie. Sasa nataka ujiulize, wewe ni mpishi upi? Hii ya kwanza ambayo iko wazi, hii ambayo imefunguliwa kidogo, ama hii ambayo imefunikwa kabisa? Kwa sababu gani nasema hii? Nirudi hapo ya kwamba wakati ambapo mambo yako hautafuti mtu, hautafuti counselor kuweza kushare na wewe aweze kukusaidia, utapata ya kwamba itafika mahali sasa pumzi imeingia, imejaa, inafikia mahali mpaka inalipuka. Ndiposa utapata mtu ameshikwa na hiyo stress, mtu amenyamaza, haongei, ama aanze kuongea kama wazimu, ama aanze kufanya vituko fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa tuliambiwa kati ya watu wanne, maana huwa anatuambia kati ya watu wanne mmoja hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwingine usione mtu labda anaweza kuwa anatembea umsalimia amenyamaza. Huwezi jua huyo mtu anafikiria ni, hata huenda hajakusikia kabisa, na kisha tuanze lawama ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zipo, lakini wakati ambapo tunakumbana na mambo kama haya, tunastahili kufanya nini? Huenda sehemu yako ya kazi unapitia mambo mengi ambapo unaona hata haupumui. Katika familia yako unapitia changamoto, unaona kwamba haya mambo siyawezi. Unaona kana kwamba leo hata hauta survive. Biblia hapa inatuambia ya kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope. Na iwapo ni maisha yako inatafutwa, inaongeza kwa kutuambia ya kwamba msiwaogope wao nini? Wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Kwa hivyo tunaona mahali hapa tunaelewa mazingira tuliyomo ama tulio ndani yake. Unaweza shtukia unaambiwa wewe kafiri leo. Leo nakumbuka kuna wakati, sikumbuki ni mwaka gani,